Usiwe miongoni mwa watumishi ambao wanatesa washirika
Do not be a member of the servants of that torture the church members
kwa kuwafundisha mafundisho ya matisho,
by teaching them the intimidating words,
kwa kuwajengea hofu
by building a fear in their hearts, for them to be afraid of you, for they can distance themselves.
ili wakuogope, ili wawe mbali na wewe. Usifanye hivyo kama Mungu hajakuongoza kufanya hivyo.
Don't do that if God did not instruct you to do so.
Utaharibu msingi wako na Mungu.
You're going to destroy your foundation with God.
Kanisa si la kwako, kanisa ni la Kristo.
The church is not yours. The church belongs to Jesus.
Ndio maana kina Petro na kina Yohana waliokuwa na sifa ya nguzo, mpaka sasa tunavyo sifa ni sifa ya nguzo, leo hawapo. Mwenye sifa ya kuwaweka kuwa nguzo leo wako wakina Sumbe na wewe ulioko hapa, wao wameshapita. Yesu Kristo ndio yuko, ambaye ni mkuu, ambaye ni mwenyewe mwenye kazi.
That's why people like Peter and John, they had the praise of being pillars, but today they don't exist. But the one who placed them exists until today. That's why we see the man of God, Bishop Elibariki Sumbe, and the you that you're here.
Mungu haogopeshi watu,
God does not threat people.
ila Mungu ana mafundisho ya kuwaonya watu.
But God have the teaching to teach people or to warn them.
Umenisikia kitu nimesema, pastor?
Do you understand, pastors?
Usiige watu wengine,
Do not copy from other people.
mwige Kristo anavyosema ndani yako,
Copy from Jesus Christ on what he's telling you, according to your calling.
sawa sawa na wito wako. Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Warumi sura ya 8
That's why when you read the book of Romans chapter 8
na ule mstari wa 15,
and verse 15,
Biblia inaandika
the Bible says, Romans chapter 8, verse
kwa kuwa, Biblia inasema kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Umeona ilivyoandikwa?
Have you seen how it's written?
Usifundishe kanisa lako kujengea watu hofu,
Do not teach your people on how to intimidate other people,
maana hatukupokea roho ya hofu.
because we did not receive it from God.
Haleluya. Maana kuna baadhi ya watumishi ambao wanawafundisha watu hofu, wanachukua maandiko ambayo Mungu hajawapa, yamejaa maandiko matakatifu huku, ambao wanajengea watu hofu, wanawaambia maandiko magumu, ni kama wanaletea laana watoto wao,
Hallelujah. Because have servants that they take heavy and very tough words that to threaten the church, and as they teach them, it's like you're cursing them.
na wanajua Mungu hakuwapa mafundisho hayo.
And they know that God did not give them those verses.
Katika ulimwengu wa roho, ukikosea kidogo, ufalme mwingine unachukuaga nafasi kwenye ufahamu wako.
In the spiritual world, once you have done something wrong, immediately another kingdom takes a place in your mindset.
Washirika wengi mahali popote walipo duniani wameishi kwa taabu na kwa hofu, maana wameogopeshwa sana kupitia maandiko.
Most church members, wherever they may be in the entire world, they have been living a life of fear because of the words.
Wanaishi maisha ya kuogopeshwa.
They live the intimidated life.
Wanatolewa unabii wa kuogopeshwa.
They receive a very scary prophecy.
Unaambiwa leo utaenda kufa usipofanya hivi, usipotoa hii unakufa, usipofanya. Yani matisho tu, matisho. Mungu si wa matisho.
They told, if you don't do this today, you're going to die. If you don't offer this today, you're going to die. They receive only threat and a threat.
Na wameumiza watumishi wengi, watakatifu wengi sana.
And they have hurt a lot of church members, holy members.
Huko ni kujichanganya.
That is to mix yourself.
Mtumishi wa kweli ambaye anakuwa furaha ya Mungu
A true servant that brings joy to God
ni yule anayesikia maelekezo ya Mungu.
is the one who hears the instruction of God.
Anachukua muda mrefu kukaa mbele za Mungu.
He takes most time to dwell before God.
Anatoka na maneno yaliyokolea munyu,
He comes out with the words that it have enough salt,
yenye neema kwa kila anayemsikia.
that have grace to whoever going to listen to it.
Hata kama hajasema Mungu amesema, lakini watu ndani ya mioyo yao wanafunguliwa, vitu vinaondoka, mizigo inaondoka. Wakiondoka, hata kama hujawaambia muombe ule mtumishi, unaona wanasema Baba, namtakia miaka mingi, mbariki tu, maana amemleta Mungu kupitia kinywa chake. Neema ya Mungu imeingia ndani ya mioyo ya watu.
Once they speak that word that comes from God, even if they don't mention God in this sentence, but people, when they receive that word, it's going to come with assurance that this is God. And once those people, they go back, they won't be asked to pray for that servant. They're going to bow down because I've seen God through him.
Na Mungu akikuonya
And once God warns you, you're going to see his grace.
utaona neema yake. Analionya kanisa ili lisikosee.
He warned the church for it to not be misled.
Lakini angalia yule mtumishi anayetumiwa, iwe ni mwinjilisti au ni mtume ama ni mwalimu ama ni kiongozi, anapolionya kanisa kwa ukali, moja, wanajua sio tabia yake, hapa Mungu ameshuka. Na unaona mioyoni mwao kwamba wanaoonywa wanajitambua. Unaona ghafla roho ya toba inashuka kwa wale watu.
So once God uses his servant to warn the church, it can be an evangelist, it can be an apostle or a pastor or a teacher. Once he warned that the church knows this is not the character of the man of God, immediately they're going to bow before God and ask for forgiveness.
Haleluya.
Hallelujah.
Analionya huku kama amelikumbatia kanisa.
He going to warn the church, but at the same time it's as if he's embracing the church.
Na anajua Mungu anawatumia wale watumishi, anawaelekeza namna ambavyo Mungu anataka kanisa liende.
And he going to instruct those servants on how God wants the church to go.
Na unaona linakuwa na furaha kanisa na linabarikiwa, linaongezeka.
And you see the church going to be in peace and going to be blessed and increase.
Kwa hiyo watumishi wengi wamebomoa makanisa yao kwa sababu ya kuwatishia, wakifikiri ndio wana maandiko wanatishia na nini. Jambo hilo ni adui bila kujua na wachanganya.
So a lot of servants are breaking their churches because they threat people using these words. They think by doing that, they're going to make them stay. But by that, you're being used by the enemy to confuse the church.
Na unakuta pia
And you find also
maneno yale ambayo umeyapanda ndani ya watoto wako
the word that you sow in the hearts of your children,
yatawatesa, maana ya kutoka kwa Mungu.
they're going to disturb, they're going to torment them because they don't come from God.
Ghafla unakuta watu wanakufa kwa ghafla.
Suddenly, you're going to see people dying.
Unakuta watu wengi wanaumwa ndani ya makanisa.
You're going to see people get sick in the church.
Utaona mikosi kila siku, nasikia habari mbaya ndani ya kanisa.
You're going to hear bad news and bad things happening in the church.
Unaweza ukawalaumu,
You can complain about them.
ukasimama ukasema hamuombi siku hizi, mnalala tu, hamuombi, pepe pepe. Shida yote ni wewe. Wewe unaletaga neno kutoka kwa Mungu ama unatoaga maandiko kuwapa wanadamu?
You can tell them, you don't pray nowadays, you just sleep. That's why bad things are happening, tragedies are happening. But the problem is you. Do you bring the word from God or you take the verses and give to them?
Kwa nini watumishi wa Mungu?
Why, servants of God?
Biblia imesema mimi Mungu naliangalia neno langu nipate kulitimiza.
The Bible says, I, God, I see my word to fulfill it.
Si ni sawa?
Is that okay?
Si amesema katika kitabu cha Isaya 55?
He said in the book of Isaiah 55,
Asema kama vile mvua inayoshuka kutoka mbinguni
he said how the rain comes from heaven.
ikanyeshea ardhi na yule anayeipanda akapata mavuno yake.
Go to the land, and the one who's going to sow seeds going to have some benefits.
Anasema vivyo hivyo neno litokalo kinywani mwangu halitanirudia bure.
He said in the same way, the word that comes from my tongue won't return empty-handed.
Gharama ya kukaa kumsikiliza Mungu na kusema kile ambacho amekupa pasipo kuzidisha wala kupunguza,
The cost of taking time before God and go and tell what he have given you without reducing or adding, the benefits.
faida yake. Neno hilo linaenda kwenye mioyo ya watu,
Those words going to go to people's hearts.
linaenda kwenye roho za watu.
It's going to go to people's souls.
Mungu anasema tumuumbe mtu kwa sura na kwa mfano wetu.
God said, let's create a man with our own image.
Biblia inasema Mungu akamuumba mtu.
God say, the Bible says God created a man.
Mungu ni roho, yeye ni wa milele.
God is soul, spirit. He is internally.
Amina.
Amen.
Kwa Mungu akikupa neno,
So once God gives you a word,
hata kama watu wanaitikia amina, lakini Mungu anasema na roho zao.
even if they say amen, God going to talk to their hearts.
Tunaenda sawa?
Are we going together?
Sasa lile neno likienda kwenye roho zao,
So once that word goes to their hearts,
wanapoondoka kwenda kwenye majukumu yao,
once they go back to their tasks, to their farms, to their duties, once they travel,
kwenye mashamba yao, kwenye kazi zao, wanaposafiri, watalindwa na lile neno ambalo lilitoka kwa Mungu, ambalo wao umetumiwa, likaenda kwenye roho zao.
they're going to be protected by that word that came from God straight to their hearts.
Sema amina.
Say amen.
Maana Mungu analiangalia lile neno.
Because God is seeing on that word.
Anasema watoto wangu wamelipokea neno langu
He said, my children have received my word through my servants.
kupitia mtumishi wangu, ameliwasilisha kwenye mioyo yao.
He have represented in their hearts.
Kwa hiyo ajali kama ipo ama magonjwa ama mbinu yote, Mungu anapigana, malaika wanaenda kwa sababu wanafuata lile neno ambalo Mungu alilinena kupitia madhabahu.
So if there is sickness or accident or any trouble, God going to protect that person because they have received a word of God from the altar.
Na inakuwa ni heshima ya utumishi Mungu.
And it's going to be the honor of the 17 that God have appointed that person.
Hebu sema amina kama umenielewa.
Please say amen if you understand.
Hebu sema amina kama umenielewa.
Please say amen if you understand.
Kwa hiyo unakuta kama hawana ile neno,
So if you find them without that word,
unakuta wale watakatifu wanapigwa usiku na mchana na yale maneno uliyoyatuma ambayo sio ya Mungu ni ya matisho.
you find those church members being punished by the words that day and night because it did not come from God. That are just threats.
Nikwambia maneno yanayotoka kwa shetani ya namna gani?
Should I tell you the word comes from devil? What types?
Kupitia vinywa vya watu ambao wamechanganywa.
From the mouths of the people that have been mixed up.
Unamkumbuka mtu mmoja anaitwa Yezebeli,
You remember one person called Jezebel, the wife of Ahab.
mke wa Ahabu. Naye alikuwa na manabii wa Baali 400.
He had 400 prophets,
Akabaki mtumishi mmoja anaitwa Elia.
but remained one man called Elijah.
Naye yeye alikuwa anafanya vitu vyote kwa neno la Mungu.
And Elijah was doing everything according to the word of God.
Hata siku ile alipowaua wale manabii, kabla hajawaua walikwenda kutoa sadaka baada ya kuruhusiwa. Angalia, akajenga madhabahu, wakamwagia maji, ile ilikuwa ni saa ya jioni. Akasema, nimefanya haya yote kwa neno lako.
Before he killed the 400 prophets of Ahab, of Jezebel, he did an altar and did a sacrifice and told God, I did everything according to your instruction.
Hallelujah. Wakati anamuita Mungu, anaambia Mungu, nakushukuru kwa sababu mambo haya nimeyafanya yote kwa neno lako.
He was thanking God and saying, thank you because I did everything according to your word.
Maana yake kabla hajaja hapo, Mungu alimwambia nenda ukafanye hivi, hivi, ikae hivi, fanya hivi, fanya hivi, ndipo nitashuka. Maana Mungu anaangalia neno lake.
That means before he went there, God instructed him of what to do, because by that I'm going to descend, because he sees his word.
Wewe unahubiri kwa nani? Kwa uongozi wa nani?
So you, of what instruction are you teaching or preaching?
Hallelujah.
Hallelujah.
Lazima tujifunze, wewe umeshatengwa na Mungu.
We must learn because we have already set apart by God.
Wacha kwa sababu wewe ni mtumishi unainuliwa tu, unachukua. Hapana. Hata kama ni dharura, Mungu alisema uwe tayari wakati unaofaa na usiofaa, ili mradi roho yako iko safi. Hata ukinamisha kichwa chako tu, ambia Bwana, hapa niseme nini? Dakika chache tu Mungu anakupa cha kukupa kwa ajili ya kile kusudi.
Don't just rise up and open Bible and such verses. You must ask God, what should I speak? Even if it's for 5 minutes, He's going to tell you.
Sasa angalia, Mungu akamfanikisha Elisha. Elia.
Now see, God came through Elijah.
Tunarudi kwa Yezebeli.
We go back to Jezebel.
Yezebeli akapata habari ya kwamba manabii wake wameua 450 na mvua imenyesha na mkutano wote wamemwelekea Mungu wa Elia.
She heard the news that her 400 prophets were killed and the rain have come and all people now believe in the God of Israel.
Alafu sikiliza, Yezebeli alisemaje?
Now listen. What did Jezebel say?
Naye akatamka maneno, lakini alikuwa hayatoki kwa Mungu aliye hai, atoka kwa Mungu wa kuzimu.
He spoke words. He was not coming, the word was not coming from God, it was coming from the God of hell.
Naye anatuma ujumbe, anahubiri, anasema hivi, mwambieni Elia,
And he proclaimed this word and said, told Elijah,
nimesikia alivyowaua wale manabii kwa nguvu ya Mungu wake.
I have heard how he killed the 400 prophets by the power of his God.
Mwambieni kesho saa kama hii alivyowaua manabii, na yeye nitaitoa roho yake.
Tomorrow at exactly the same time how he killed the prophet, I'm going to take his soul.
Ni sawa si sawa?
Is that okay or not?
Ujumbe ule ulipomfikia Elia,
When that message got to Elijah, what happened?
nini kilitokea?
He was afraid.
Ujumbe wote unaokopesha, kataa, sio wa
Any message that it makes you be afraid, reject it or refuse it.
Simba anapowinda mawindo,
Once a lion is hunting,
anapotaka simba dume hakamatagi mawindo, simba jike ndio anakamataga. Ni sawa si sawa?
a male lion does not hunt. It's a female lion that hunts.
Alafu wana mbinu.
Then they have their own techniques.
Majike yanapita kule, yanaenda, wanajua wanyama wako hapa, anapita huko, wanajipanga, wanajipanga, alafu dume linapita huku.
The female lion is going to take this way and the male is going to take this other way.
Alafu linafanya hivi.
And
Wanyama mguu saidia.
it's going to roll and roll and roll, and all the animals going to start running.
Kumbe wanapokimbia huko ndipo wanaenda kukamatwa.
But once they are running, to where they are running is where they're going to be captured.
Si ni sawa?
Is that okay?
Biblia inasema shetani kama simba angurumaye
The Bible says, devil like a lion who roars.
hutafuta mtu apate Kumeza.
He's searching for a person to swallow.
Utajuaje huduma ambayo si ya kweli?
How will you know on a ministry that is not true one?
Wana maroho ya matisho.
They have a spirit of fear, of scary.
Wana unabii wa matisho.
They have a fake prophets.
Hawatoi nafasi ya toba.
They don't give a chance to repent.
Wanakuambia usipofanya hivi unapigwa.
They say if you don't do this, you're going to be punished.
Utauawa.
You're going to be killed.
Mpaka ufanye hivi.
Until you do this.
Msikilize mpaka mwisho kama atakupa nafasi ya toba.
Listen that person to the end. He won't give you a chance to repent.
Kama hakuna nafasi,
If there is no chance to repent,
kama hakuna nafasi ya toba, kataa huo nabii.
if there is no chance to repent, refuse that prophet.
Kataa ya mafundisho.
Refuse that teaching.
Mwambie Mungu ni wa rehema.
Tell God is a God of mercy.
Mbona hujanipa, hajakupa unabii kwamba nisipotubu ataniangamiza?
He have never said if I don't repent, he gonna punish me.
Sema amina.
Say amen.
Angalia Yezebeli anatuma ujumbe
See, Jezebel was sending a message
kwa Elia ambaye Mungu alimtumia jana yake.
to Elijah that God used on last day.
Anaambia nitaondoa roho yako kesho kama saa hii.
He said, I'm going to take your heart tomorrow at this time.
Mbona hajamwambia usipotubu?
Why didn't she say, if you don't repent?
Akauacha hivyo hivyo.
He said it like that.
Na mwanaume akaupokea.
And that man received.
Alipopokea, hofu ikaja.
Once he received it, fear got in.
Biblia inaniambia hatukupokea roho ya hofu, bali ya nguvu ya kuwafanya sisi wana wa Mungu.
The Bible tells me we did not receive the spirit of fear, but the power to make us the children of God.
Haijalishi wanakutolea unabii kwamba kanisa lako linaenda kufa.
It doesn't matter if the prophecy give you, your church is going to die.
Rudisha mashambulizi, waambie halitakufa, maana kanisa ni la Kristo.
Send back the battle and say, he won't die.
Yeye alikufa ili sisi tuwe hai.
He died for us, we can live.
Sema amina.
Say amen.
Watu wametishwa. Najua nyie manabii mko hapa, nyie hamko grupu hilo.
I know prophets are here.
Mngekuwa grupu hilo hapa usingekuja. Na ukija hapa mafundisho haya yanavunja vunja beria yako, kila kitu kinakaa sawa sawa.
I know.
Sema amina.
Once you're in this place, this word of God going to break everything that is not from God, and everything going to be well.
Watumishi wengi wametishiwa, wanaletewa ujumbe.
Most servants have been threatened by receiving messages.
Wakati unaletewa ujumbe,
Once the message has been sent to you, understand that you're well in the ways of God.
jua uko sawa mbele za Mungu. Kama hauko sawa, kwa nini uletewe ujumbe?
If you're not okay, why is this message come to you?
Yes, mimi najua wakati mwingine Mungu anaweza akakupa ujumbe wa kukukumbusha kupitia mtu mwingine.
Indeed, yes, I understand. God can give you a message to remind you from someone else.
Anasema sijafanya jambo lolote isipokuwa nimewaambia siri yangu.
He said, I won't do anything, but I'm going to inform you my secrets.
Si anasema hivyo kwenye Amosi?
He said that in Amos.
Anasema sijafanya nini?
I have not done anything
Jambo lolote isipokuwa nimewaambia nini? Watumishi wangu manabii.
that I have not yet informed my servants.
Unaweza usiwe nabii, lakini wewe ni mtumishi wa Mungu.
You may be not a prophet, but you're servants of God.
Anasema isipokuwa nimewaambia watumishi wangu na manabii.
He said, but I must inform my servants.
Tunaenda sawa?
Are we going together?
Hata mtu akija hapa anasema natoa ushuhuda, hey, Mungu ameniambia. Mimi nitakusikiliza my friend.
Even if a person come here and give a prophecy and say, God said, the man of God will just listen and he won't even,
Wala sitakudharau. Hata wakikosea, maana najua mbingu si yako, wewe bado uko duniani.
he won't underestimate you because he know you don't own the heaven.
Wewe usilani watu, wewe waache, hao ndio wanakupandisha wewe promotion yako.
Do not curse people because those are the ones going to be the bridge for you to be elevated.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wengine unajua saa nyingine adui akipita analeta matisho hata kwa washirika, wanahama wanaenda kwa mchungaji, wanahama wanaenda, na huko nako wanaenda kunenewa maneno magumu. Nataka nikwambie wewe moyo wako usiumie. Wakiondolewa kwa hilo, waambie Bwana wewe unatawala. Saa isiyojulikana utafanya njia ambayo wengine watajifunza kwamba uko pamoja na mimi.
Because some church members have been given the word of threat by the enemies, and they get out of that church and go to another place where they find others carrying words. But once you're a true servant of God, you just tell God, you reign, because everything comes from you.
Siku moja nimetoka Dar es Salaam
One day, the man of God was coming from Dar es Salaam.
nikaja Jumamosi.
He came here on Saturday.
Jumapili nikaingia kanisani.
And Sunday he entered church.
Mtumishi mmoja akaja akasikiliza ibada pamoja nasi,
One servant came and listened to the service of that day with us,
maana alisema ana ujumbe wa Mungu.
because he said he have a message from God.
Nikamwambia ngoja tumalize ibada.
He said, wait until we finish today's service.
Akasema sawa, tena natakiwa nikaongelee nyumbani kwako.
He said, it's okay because I'm going to tell you at your home.
Nikasema hii pia ni hekima ya Mungu labda.
He said, this may be it's a wisdom from God.
Mimi siwezi kumkadiria Mungu ni mpana kuliko wito wangu.
He said, because I cannot put boundary for God because he's beyond me.
Tumemaliza ibada tukaenda nyumbani.
We finished the service and they went home.
Kufika nyumbani akasimama.
When they got home, he stood.
Ghafla akawa mkali.
Immediately he was furious.
Kaniambia Mungu ananiambia tubu hapa.
He started telling the man of God, God is telling me repent here.
Akamwambia eh?
The man of God asked him, what?
Kaniambia nasema hivi, Mungu ameniambia tubu hapa.
He said, I'm saying, God have told me for you to kneel down and repent and confess.
Piga magoti hapa. Kumbuka yuko kwangu.
Remember, he was at Bishop's house.
Yaani hiyo kumbuka tu yuko kwangu.
Just remember that point.
Sasa ikawa mpole.
The man of God was very quiet
Nikamwambia ungetua, maana tuko na mke wangu hapo.
because the Mama Bishop was also there.
Nikamwambia ungenieleza basi nimekosea nini ndipo nitubu. Kutubu sio shida.
He said, please.
Lakini sinijue nalenga nini, si ndio jamani?
He said, to confess or repent is not a problem, but explain to me first.
Akapiga kelele, akamwambia ongea taratibu mtumishi wa Bwana.
He started shouting, but the man of God told him, speak just slowly.
Akasema kwa nini ulimpiga mke wako juzi?
He said, why did you beat your wife?
Hilo jambo limechukiza. Tena leo umesimama kwa Mungu kwa neema tu. Angekuwa.
He said, you beat your wife some days ago.
Oh.
Today you stand by grace because God would have killed you.
Kwa hiyo Mungu amekasirika. Ndio maana anasema tubu. Tu, umempiga mke wako juzi na mke wako anakataa kusema ukweli. Umempiga. Nikamwambia basi, oh.
He said, you beat your wife and your wife is not telling the truth.
Nikamwambia nilimpiga usiku. Juzi.
He said, the day before yesterday, you hit your wife.
Nikamwambia juzi au leo usiku?
He said, is it yes, the day before or last night?
Kaniambia juzi.
He says, the day before.
Tena kanirudia sema juzi.
He said again, say the day before.
Nikamwambia juzi.
The man of God said, yeah, okay.
Ndio. Tubu hapa.
He said, confess and repent here.
Nikamwambia basi hebu kaa kidogo alafu tuongee. Nikamwambia hapa.
He said, now please sit, let us talk. He said, no, kneel down.
Nikamwambia Yero, hapa huko kwangu, kaa hapo.
He said, my friend, here you're at my house, so sit down.
Kaa hapo bwana. Sasa si nimesikia.
I have heard what you said, now sit down.
Nikamwambia muulize mke wangu kwa nini nilimpiga.
He said, ask my wife, why did I hit her?
Unanifundisha, unamfundisha Mungu. Nikamwambia si huyu hapa. Muulize kwa nini nimempiga juzi.
He said, you're teaching God. He said, no, I'm not teaching God, but my wife is just here, so ask her.
Akamwambia mama eleza na we, Roho Mtakatifu yuko hapa. Mama akamwambia juzi ipi babangu, mume wangu amekuja jana jioni kutoka Dar es Salaam. Wiki nzima hayupo.
So he stand to Mama Bishop and say, explain because the Holy Spirit is on this place. But Mama Bishop look at that person and tell him, you know, my husband was not here for the entire week. He came back yesterday. So what the day before you're talking about? We don't know.
Nikajifanya simuoni.
The man of God pretended like he don't see him.
Nilipomtazama ujasiri ukaisha.
When he looked at him, his confidence shrinked immediately.
Lakini nikamwambia
But he told him,
unaweza ukawa unajifunza,
you may be learning.
usitangulize nafsi yako.
Do not put yourself first.
Mungu bado anakupenda.
God still loves you.
Kwa sababu mbingu sio ya kwako.
Because the heaven is not yours.
Nataka nikufundishe.
I want to teach you.
Hata kama umepewa maono ya mtu mwingine,
Even if you were given a vision of someone else, pray.
yaombee. Na ukishamaliza kuyaombea, mruhusu Mungu mpaka akwambie nenda peleka.
And then once you finish praying, allow God to be the one send you to go take the message.
Kama hajakuruhusu,
If he did not allow you,
ni mtihani wako kuomba, ni kipimo chako, maana unaujenga mwili wa Kristo.
it's your test to pray because you're building the body of Christ.
Unapokwenda bila kuambiwa nenda,
If you go without being sent,
kiroho ni ukosefu wa nidhamu.
spiritual is disobedient.
Na kutoka hapo hutaweza kupanda kiroho.
And from then, you won't grow spiritually.
Akamwambia amenielewa rafiki?
He asked him, have you understand this?
Wala sijamwambia ni shetani.
He did not tell him it's devil.
Tukamjenga na mke wangu.
They builded him a bishop with his wife
Maana alitaka kuanguka na kumwagika hapo.
because he wanted to fall down and
Nikamwambia bado iko nafasi.
he said, still there isn't a chance.
Kwa sababu mimi ni mchungaji na ninachunga kanisa.
Because I'm a pastor and I take care of a church.
Na kanisani kwangu nimetoa watumishi wengi, watumishi leo wanamtumikia Kristo.
And in my church, I have many children that are serving God.
Bado una nafasi.
You still have a chance.
Ila ukirudi nenda mwambie Mungu natubu, sitarudia tena.
But once you come back, tell God, I repent, I won't do it again.
Mpaka pale atakapokuwa anakupa vision ama ndoto au maono na kukuagiza peleka.
Until he give you a vision or dream and send you to take the message.
Tena na uhakikishe Kabisa, sio mara moja mara mbili, akusukume zaidi ya mara mbili ndipo uende. Na ukienda utakuta yule mtu ameshaandaliwa. Utakaponena utakuta yule mtu ana taarifa. Hebu sema amina kama unanielewa.
And then you should check 2 to 3 times to be sure that that is what he's saying. And when you go to that person, you're going to find that person will be already prepared. He's going to receive the message.
Lakini ujumbe kutoka kwa shetani
But a message from devil, he comes with threats.
anakuja kwa matisho. Lengo lake ataka kukamate kwenye ulimwengu wa roho.
His purpose, He wants to capture you in the spiritual realm.
Unamkumbuka Senakeribu mfalme wa Ashuru
You remember the king Sennacherib
katika Mambo ya Nyakati,
in the book of Chronicles
Chronicles 32,
32,
ambaye alikuwa anawatishia wana wa Israeli mpaka Hezekia mfalme na Isaya nabii wakailia mpaka mbinguni.
that he threatened the Israelites until Nehemiah and Isaiah cried until God heard from heaven.
Alikuwa anatoa matisho.
He was giving threats.
Anaambia siwadanganye Hezekia.
He said, don't listen to Hezekiah.
Akisema Mungu wenu atawaokoa na mkono wangu.
He said, God, your God going to save you from my hand.
Asema Mungu gani duniani aliyewahi kuokoa watu wake na mkono wangu au mkono wa baba zangu?
Have you ever seen a God who have in this world that have saved people from my hand or the hand of my fathers?
Sembuse Mungu wenu hatawaokoa na mkono wangu.
Not to mention your God. He cannot save you from my hand.
Biblia inasema akanena kwa lugha ya Kiarabu.
The Bible says he spoke in Arabic language.
Akawatukana.
He abused them.
Lengo lake asema akawaogofisha
His purpose was to threaten them
ili kuutoa mji.
for him to take the city.
Elewa vita vya kiroho.
Understand spiritual battles.
Unapoanza kwenda vizuri, utaanza kuona jumbe zinapangana,
Once you start going well, you're going to see message you're going to follow, but does not come from the Bible.
lakini si za kibibilia. Ukiona namna hii, usigombane nao, maana wanataka uharibike moyo wakukamate.
Once you see so, do not fight with them. Because they want to destroy your heart for them to capture you.
Wewe wasikilize, na ukiona sio, waambia msore, sitapokea hili.
Listen to them. And the once you see it's not, you're going to tell them, sorry, I won't receive this.
Amina.
Amen.
Unabaki kuwa salama.
You remain safe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Asante kwa kunisikiliza. Mungu akubariki sana.
Thank you for listening and God bless you.